Fatma, Fatma. Marahaba. Usiniite bosi, niite mama, wewe sawasawa na binti yangu. Mimi natoka, atakuja fundi Juma, utamwelekeza mazingira yote, usimpe hela mpaka atapomaliza. Na mwamshe Asma aende shule. Mimi natoka.
Sawa, hamna shida. Asma. Asma.
Abe.
Hebu amka uende shule huko, mamako kaniachia maagizo uende shule. Fanya haraka.
Asubuhi asubuhi yote hii kwenda shule jamani. Haya sawa, naendelea na shule kaacha.
Mimi sijui.
Jamani, haya sawa.
Sawa, fanya haraka.
Afu hiyo sio kazi yako, umeelewa eh? Sawa.
Yaani ningepata nafasi ya kwenda shule mimi ningefurahi sana. Yaani mtu anapata nafasi anaulizia hela. Jamani, maisha haya. Haya.
Yaani dada, yani kila siku mboga za majani, leo tembele, kesho mchicha, hatubadilishi tukawa nyama leo, kesho samaki, mimi nishachoka.
Unajua tena mdogo wangu, maisha yetu ndo haya haya. Kwa hiyo inabidi uridhike na unachokipata.
Ndio dada, ila hatari.
Si unajua tena baba yetu hayupo, kwa hiyo tunaishi na mama yetu tu. Kwa hiyo ndio hivyo.
Ila kweli, ila Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema. Amin.
He, ni watoto. Muda wote ile tembele bado tu mnachambua. Yaani hapa tembele muda mrefu mmekaa tu hapo mnaongea ongea. Tembele ni dogo mmechambua masaa kibao. Hebu fanyeni haraka kule vyombo vinawasubiri, hamjaosha kama vyombo yamejaa kule nalio na inzi. Changamkeni huko alafu we Batuli uchukue hela kanunue sabuni. Uje uoshe vile vyombo.
Hivi mama, leo tunakula wali au ugali?
Ne, mtakula chochote kitakachopatikana ndio hicho hicho. Msimulize maswali na changamkeni haraka. Nimeshawaambia.
Sawa, ila hamna shida, tutakula chochote tunachokipata.
Wa mwanangu hapo wenyewe tushashiba mwanangu, posti hicho kitu bwana hapo wenyewe.
Balia hapa kwenyewe unaiona hii?
Eh.
Hapa kwenyewe yani mchawi ile tupate nali.
Baridi hebu lete hapo maana umetoa kitu sasa hivi hapa dongo, si unajua na si moto upo. Si unajua zile mwanangu.
Eh, sahi mkali wangu.
Hapa yenyewe moto hata hamna, basi hata tunafanyaje mwanangu?
Hapo kwenyewe ashakuwa mapicha picha kizungu tena. Tuzime ngoma tu.
Eh, mwenyewe na data ujue.
Oa vipi?
Da, wa ubabe.
Kama kawaida.
Kama kaa.
Vipi mwanangu Mapwigi?
Fresh.
Eh, baridi.
Oa vipi wanangu, mbona iko kitu mmekishika mkononi kitoe?
Da, chai moto tu hapa mwanangu.
Chai moto vipi? Baada mseme nahangaika.
Da, kweli bwana. Da, kama unavyojua, si unajua.
Vipi lakini mwanangu Mapwigi siku hizi?
Fresh wanangu.
Kama kawaida.
Fresh.
Ah, kweli sahi.
Oa sikieni wanangu. Mimi kuna mchumba mwanangu nimemuelewa kishenzi. Unajua kwanza mtoto kajazia, unajua?
Bwana tuektia Bapwigi wewe.
Mtoto kajazia, mtoto chuchu saa 6 mwanangu. Nyuma anaita. Unajua ile?
Ah?
Ndio hivyo mwanangu.
Hmm? Mwanangu we mtoto yenyewe shamjua mwanangu. Si unajua zile. Si ule mtoto Batuli.
Nyie mnaleta mambo ya mapenzi kijiweni, ujue mnatuektia ujue.
Nakukitia nini mwanangu?
Wewe mwili huo mpende nani? Mbona tuchwela wewe? Acha zako bwana, wewe unatutia mwili huo tipwa tipwa kama hivyo rafiki yangu.
Wewe nini sio zako tufagili mapenzi. Si unajua zile yaani unavyoniona kama mimi kaka yako yani hapa muda wote nakula fegi. Yaani muda wote nakula fegi mwanangu, yani usichukule baridi. Mimi sifagili mapenzi yani.
Tu story mbele mchele.
Nyie sikieni. Malizeni kula kitu, sisi tunaingia.
Sasa mbona kama ukamo tena?
Oa sikieni wanangu.
Eh.
Mnaenda mwende.
Toa baridi tondoke.
Mimi si neno.
Tondoke.
Tuuzime.
Ni watoto. Mbona muda wote mmekaa hapo mnaongea ongea tu hivyo vyombo bado? Mna matatizo gani nyinyi? Hebu changamkeni huko muoshe hata hivyo vyombo. Shida gani inayofanya mkae na hivyo vyombo muda wote huo?
Sasa kama sabuni imeisha, kwa nini msiseme nyinyi watoto mmekaa hapo mnataka mimi niwasimamie kweli? Mnashindwa kutambua kama sabuni hamna, mkaja mkaniomba hela. Hem, njoni mchukue hapa hela mkanunue sabuni. Hii hapa shilingi 1000. Kanunua sabuni ya 500 ya unga uje oshe haraka vile vyombo, na 500 yangu naitaka unirudishie. Fanya haraka urudi sasa hivi.
Oa, mlamu yule.
Oa ndo kwenyewe pale oa.
Oa baridi mwanangu. Maliza kama chizi mwanangu. Nakutulizia hapa sasa.
Oa binti vipi?